Na tukielekea Kisii ni kwamba mwanamke mmoja na wanawe wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Kisii baada ya kukatwa kwa upanga na mumewe wake. Kwa mujibu wa majirani, kisa hicho kilifanyika wawili hao walipokuwa wametoka kupiga mtindi, hivyo kukorofishana kiasi cha mke kulazwa katika chumba cha watu mahututi. Kamanda mkuu wa polisi kaunti ya Kisii Francis Kooli amesema mshukiwa anazuiliwa na polisi baada ya kujiwasilisha mwenyewe. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kijiji cha Inabo, Kitutu Chache, kaunti ya Kisii, Daniel Asiago mwenye umri wa miaka 38 anasemekana kutofautiana na mkewe kwenye amrere za kupiga mtindi. Baada ya vuta ni kuvute, aliamua kuchukua hatua nyingine ya kumkata kwa upanga mke wake.
Wanakunywa pombe. Kifika hapa ile chanzo ilifanya ni ile walitoka huku pakaanzania vita hapa, alafu watoto wake walienda kusaidia mama yao, ndio alivyoanza kuwakatakata na watoto wake.
Sasa walipokumaliza hapo, yule mama alipelekwa hospitali na mtoto wake mmoja alipigwa hapa panga.
Kitu chenye kinamsumbua sana ni ulevi. Akinywa pombe hawezi fanya kazi yake vizuri ama haelewani na watu.
Walioshuhudia wanasema kwamba watoto wao wenye umri wa miaka 10 na 19 walipojaribu kuwaamua wawili hao, Asiago aliwageukia na kuwakata tena kwa upanga. Watoto hao walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii, huku wakazi wenye ghadhabu wakiteketeza nyumba yao.
Nyumba hii ilikuja ikachomwa. Wanakijiji walikasirika sana, alafu wakachoma nyumba hii. Yeye mwenyewe alitoroka na pikipiki moja akaenda mpaka polisi Nyakoe. Alipofika kule, hata gari alikuwa nayo hapa naye ilipelekwa.
Mother and children were rushed to hospital, and all of them are still at the hospital, although the mother is still at the ICU, being attended to, and we hope she will be safe.
Visa vya unywaji pombe haramu vimeonekana kukithiri katika maeneo hayo. Elvis Kosgei, KTN News.
Naam, kwa kweli kisa hicho